Wagombea wawili wanaowania kuwa rais wa Marekani wamekutana na kushiriki mdahalo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na gamu. Donald Trump na Kamala Harris walikuwa jukwani katika jimbo linalowaniwa na wote wawili la Pennsylvania kwa kile kilichotokea kuwa mzozo mkali, huku madai mengi yakiwa ya uongo yakirushwa na kila upande. Mada zilijumuisha uchumi, uhamiaji na sera za kigeni. Lilikuwa onyesho la wakati mkuu ambalo mara nyingi liligeuka kuwa la masuala ya kibinafsi.
Viongozi wa dunia wanamcheka Donald Trump. Nimezungumza na viongozi wa kijeshi ambao baadhi yao walifanya kazi na wewe, na wanasema wewe unatuaibisha.
Kamala Harris huyo. Trump alimjibu akishambulia kujiondoa kwa ghasia kutoka Afghanistan na tena akadai kwamba vita vya Ukraine havingetokea chini ya utawala wake.
We're playing
Tunacheza na vita vya tatu vya dunia na tuna rais ambaye hata hatumjui. Rais wetu yuko wapi?
Kuhusu uhamiaji ambalo ni jambo muhimu kwa wapiga kura, Donald Trump alichagua kuzingatia madai ambayo hayajathibitishwa kuhusu wahamiaji kula wanyama vipenzi wa watu.
in Springfield.
Huko Springfield wanakula mbwa, watu walioingia wanakula paka,
They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating
wanakula wanyama vipenzi vya watu wanaoishi huko.
the pets of the people that live there.
Kama ulivyoona hapo, makamu wa rais hakuweza kujizuia na wasimamizi wa mdahalo huo walijaribu mara kadhaa kudukua ukweli kuhusu madai yaliyotolewa na Trump.
News did reach out.
Taarifa za ABC News zilifika kwa meneja wa jiji hilo na alituambia hakuna ripoti za kuaminika au madai ya uhakika ya wanyama vipenzi kujeruhiwa.
Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu mdahalo huu tuungane na mchambuzi wa siasa za Marekani Philemon Mhando akiwa Marekani. Philemon, raia wa Marekani pale ulipo wanasemaje kuhusu mdahalo huu wa jana?
Mdahalo huu umegawanyika katika makundi ama katika mrengo wa itikadi za kisiasa. Ukisikiliza Democrats, wao wanasema kwamba wameshinda mdahalo huu na imeonyesha wazi kwamba ni nani ambaye yuko tayari kushika urais wa Marekani. Na ukisikiliza Republicans, wao wanasema kwamba mdahalo huu ni kama ulikuwa umeegemea upande mmoja, wakituhumu kituo cha habari cha ABC kwamba kimesababisha mdahalo huu kumwonyesha Donald Trump kama mtu ambaye ameshindwa kujieleza vizuri. Lakini kwa ujumla, kwa kura za maoni zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 60 ya watu wanasema kwamba Kamala Harris amefanya vizuri katika mdahalo huu, huku asilimia 30, nadhani 33 wakisema kwamba Donald Trump wanadhani amefanya vizuri.
Na unaona kwamba mdahalo huu umefaulu kuwapatia nafasi nzuri katika kujiuza na kuuza sera zao na kupata kura wanazostahili katika uchaguzi mkuu baadaye?
Kwa ujumla umemsaidia zaidi Kamala Harris kwa sababu Donald Trump ameingia kwenye mdahalo huu akiwa kama mgombea ambaye ni mzoefu, amekuwa katika midahalo, ameshiriki midahalo mbalimbali ya urais, lakini kwa Kamala Harris ulikuwa ni mdahalo wake wa kwanza. Lakini mwisho wa siku Kamala Harris ametoka kama mtu ambaye ameonekana kwamba kwanza alijiandaa, lakini vile vile alionekana kama ni mtu ambaye amejadili zaidi, alijikita zaidi katika kuelezea mikakati na nini atafanya kwa wananchi, wakati Donald Trump amekuwa akijaribu kutapatapa, pamoja na kwamba alikuwa na mambo mengi ya kuzungumza dhidi ya Kamala Harris, lakini alishindwa kujimudu na kueleza hoja zake katika hali ambayo ingemsaidia zaidi.
Kwa mtizamo wako binafsi, Mhando, unahisi ni masuala gani ambayo wagombea wote hao wawili waliyajadili kwa kina kinachostahili?
Kwa ujumla, wagombea wote wawili hawakujadili moja kwa moja hususan sera ambazo walipaswa kuzijadili. Ukiangalia Kamala Harris aliulizwa kuhusu uchumi na bei, mfumuko wa bei, lakini alielezea badala yake aligeuza swali hilo kuelezea nini atafanya kuhusiana na uchumi, na akazungumza kuhusu mkakati wake wa uchumi wa fursa kwa wote, na huku akimtuhumu Donald Trump kwamba sera yake ya uchumi itasababisha deni la taifa kupanda. Kwa hiyo mafanikio ya kujadili mambo mbalimbali yalitokana zaidi na namna ambavyo walijenga hoja badala ya namna gani ya kujikita moja kwa moja kwenye hizo hoja. Na kikubwa zaidi ni Kamala Harris alifanikiwa kumuingiza Trump kwenye mitego ya kumtoa kwenye kwenye mada, na badala yake Trump aka mara kwa mara alikuwa amepandwa na hasira na akashindwa kujimudu na akapoteza namna ya kujieleza vizuri katika mdahalo.
Kwa kifupi tu, kampeni zinaendelea, tutarajie nini katika siku chache zijazo?
Tutarajie Kamala Harris kutumia mafanikio ambayo ameyapata kwenye mdahalo huu kuendelea kujitofautisha kama mgombea ambaye ana mipango na mikakati, na huku akijaribu kujielezea kwamba yeye ni mgombea na anayewakilisha zama zijazo, na ataendelea kumwonyesha Donald Trump kama ni mtu wa mambo ya kale na mtu ambaye anahatarisha demokrasia na ustawi wa Marekani. Na tutarajie kwa Donald Trump yeye mdahalo huu kwa sababu haukwenda vizuri, mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye asiyetabirika. Kwa hiyo washauri wake wataendelea kumsihi ajikite zaidi kuelezea mambo ya sera, lakini tutarajie kuona akiendelea kumshambulia Kamala Harris na vile vile kuendelea kusambaza taarifa za uzushi kama kuhusu wahamiaji kula wanyama na mambo mengine kadha wa kadha.
Naam.
Lakini kwa ujumla, naam.
Asante sana Philemon Muhando akitupa tathmini ya kina kuhusiana na mdahalo uliofanyika jana, lakini bado kuna maswali mengi ambayo hayajajibiwa kuhusiana na uchaguzi huu wa Marekani. Sasa Elizabeth Kaziburi anatueleza mambo muhimu kuhusu uchaguzi huu wa mwaka 2024.
Je, uchaguzi ujao wa rais wa Marekani ni lini? Uchaguzi wa mwaka 2024 utakuwa Jumanne tarehe 5 Novemba mwaka 2024. Mshindi atahudumu kwa muda wa miaka 4 katika ikulu ya White House kuanzia Januari 20 mwaka 2025. Nani mwingine anachaguliwa? Macho yote yatakuwa ni kwa nani atakayeshinda urais, lakini wapiga kura pia watakuwa wakichagua wanachama wapya wa bunge la Congress, ambapo sheria hupitishwa na watakapokuwa wakijaza karatasi za kura. Ni lini tutajua nani ameshinda uchaguzi huu? Kawaida mshindi hutangazwa usiku wa uchaguzi, lakini mwaka 2020 ilichukua siku chache kuhesabu kura zote. Rais anaapishwa rasmi kushika wadhifa huo mwezi Januari katika hafla inayojulikana kama kuapishwa inayofanyika kwenye ngazi za jengo la Capitol, Washington DC. Nani anaweza kupiga kura? Ikiwa wewe ni raia wa Marekani na una umri wa miaka 18 au zaidi, unapaswa kuwa umetimiza masharti ya kupiga kura katika uchaguzi wa rais ambao hufanyika kila baada ya miaka 4. Ni nani atakuwa rais wa Marekani? Ni swala la muda tu.
Huo muda utafika hivi karibuni. Matangazo yetu ya redio pia husikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza Florian Kaijage huyo hapo katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki 12 kamili asubuhi na 12 na nusu jioni.